Ndugu wananchi, maeneo makuu matano muliingia mkataba na CCM. Chama cha Mapinduzi kiliwaahidi kwamba ndani ya miaka 5 kitahakikisha kinasimamia eneo la elimu ndani ya kata ya Tandika. Namba 2, Chama cha Mapinduzi kiliingia mkataba na nyie kitahakikisha kinatengeneza barabara zote za kata hii. Namba 3, kitahakikisha kinachukua dhamana ya afya zetu sisi Wanatandika. Namba 4, Chama cha Mapinduzi kimeingia mkataba na nyinyi Wanatandika juu ya jambo la ustawi wa jamii yetu, kwa maana maeneo makuu mawili, kuangalia uchumi wetu kituwezeshe kiuchumi, lakini namba 2 kinyanyue kaya masikini. Na namba 5, ndugu wananchi, Chama cha Mapinduzi kiingia mkataba wa kurasa 285 juu ya ulinzi na usalama wa wananchi wa kata Tandika. Tandika we! Tandika safi! Ndugu wananchi, niende moja kwa moja kwenye eneo la taaluma. Chama cha Mapinduzi kimewaahidi Wanatandika kitahakikisha kinaweka misingi imara ya wananchi wote wa kata Tandika, watoto wetu waende shule kuanzia shule za msingi mpaka sekondari. Ndugu wananchi, katika eneo hili nikiri kwamba kata yetu kupitia ofisi yetu ya maendeleo tumepokea jumla ya milioni 180 kwa kipindi cha miaka 2 juu ya kurekebisha miundombinu ya elimu. Tumekarabati madarasa mapya, madarasa ya zamani, shule yetu ya Yusuf Makamba na shule yetu ya Mabatini, lakini na shule ya Tandika. Tumejenga madarasa mapya matatu sekondari yetu ya Tandika. Na ndugu wananchi, ahadi ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba kila kata itakuwa na sekondari ili kupunguza umbali wa mwananchi au mtoto kutoka nyumbani kuifuata sekondari sehemu ya mbali. Katika ahadi hii na mkataba huu Chama cha Mapinduzi kimetekeleza. Tunampongeza sana rais wetu, ametupatia fedha, tumejenga sekondari na mwaka jana tumeongeza vyumba vitatu na mambo yamekwenda vizuri na maabara zimejengwa. Ndugu wananchi, katika eneo hili mambo makubwa yamefanyika. Hivi sasa tunaendelea kukarabati ofisi za walimu pale Tandika na mambo yanakwenda vizuri. Ndugu zangu, haya mambo kwa kuwa tunayaishi, sina haja ya kuzungumza sana. Lakini ndugu wananchi, niwaambie Wanatandika, katika msafara huu ofisi ya Mheshimiwa Diwani haikuwa nyuma. Ofisi ya Mheshimiwa Diwani nayo imechangia kama ifuatavyo. Ndani ya sekta ya elimu, ofisi ya diwani imetoa jumla ya milioni 4 kununua tenki la maji la lita 10,000 pale Tandika ambapo kuna kampasi 4. Lakini pia ndugu wananchi, ofisi ya diwani ilitoa milioni 2 kukamilisha ujenzi wa maabara ya kemia na fizikia pale shule yetu ya sekondari. Kadhalika ofisi ya diwani imetoa milioni 1 pale shule ya msingi Mabatini kununua viti na meza za walimu wetu. Hiyo haitoshi, ofisi ya diwani imetoa 750,000 pale shule ya msingi Kilimahewa kuchangia gharama za kuvuta umeme kuhakikisha shule yetu ina umeme. Ofisi ya diwani pia ndugu wananchi imetoa milioni 1 shule ya awali ya Tandika kuimarisha watoto wetu. Lakini pia kama haitoshi, ofisi ya diwani imetoa shilingi milioni 1 kwenye shule ya Yusuf Makamba kugharamia viti vya walimu. Ndugu wananchi, hiyo haitoshi, ofisi ya diwani imetoa 850,000 katika shule ya msingi ya Yusuf Makamba kununua mifuko 50 ya saruji kujenga uzio wa watoto wetu wawe salama. Ndugu wananchi, ofisi ya diwani pia imetoa shilingi milioni 2 shule ya Mabatini, shule ya msingi, kwa ununuzi wa kompyuta 5 ili watoto wetu wapate kompyuta za kusomea. Mwisho, ndugu wananchi, kadhalika shule ofisi ya diwani imetoa milioni 1,072,000 shule ya msingi ya Mabatini kwa ajili ya kumalizia masuala ya umeme. Ndugu wananchi, kwa kuwa muda si rafiki, tumefanya vizuri kwenye masomo yote na watoto wamefaulu vizuri. Mniruhusu kwa maslahi ya muda niende kwenye sekta ya afya. Katika eneo hili Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ahadi yake kwa kuhakikisha afya za Wanatandika zinakuwa salama. Tumejenga Zahanati, tumeweka maternity ya kisasa. Na ndugu wananchi, katika jambo hili Mheshimiwa Rais katupatia jumla ya milioni 285 kujenga kituo cha afya. Hivi sasa wanatandika tunatibiwa, na cha upekee kwenye kituo chetu, hata kama huna fedha, kwa wale ambao hawana uwezo, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka utaratibu wa kwenda kupata huduma ya matibabu, kwani serikali ndio chombo pekee chenye dhamana ya afya ya wanatandika. Tandika oye! Tandika safi! Ndugu wananchi, katika eneo hili la afya, kata yetu ya Tandika imepokea jumla ya bilioni 1 milioni 461 laki 894 704 kwa ajili ya kutengeneza barabara zetu ndani ya kata ya Tandika. Katika hili ndugu wananchi, tumshukuru sana rais wetu, tumshukuru Rais Samia, amefanya jambo kubwa kuhakikisha Tandika sasa tunafanya mawasiliano. Hivi sasa, kabla ya awamu hii ilikuwa na hali mbaya. Nyinyi wanatamla ni mashahidi, na wewe shehe wa msikiti wa Kiota waumini ni mashahidi. Ilikuwa hatuwezi kuingia msikitini na kufanya ibada, lakini ninavyoongea na nyinyi, 80% ya barabara hii imejengwa kwa kiwango cha zege na kwa sasa tunatiririka. Tandika safi! Tandika oye! Barabara ya Ugweno inayounganisha maeneo ya biashara na taasisi za fedha imejengwa kwa kiwango cha zege na jumla ya milioni 460 imetumika. Tandika safi! Ndugu wananchi, barabara ya Chiwanda ilikuwa na hali ngumu. Tumepewa fedha na Mheshimiwa Rais milioni 102. Tumeijenga barabara ile na hivi ninavyoongea na nyinyi ina hali nzuri. Mita 200 zimejengwa kwa kiwango cha zege na mita zilizobakia yote imejengwa kwa kiwango cha kifusi, na tushapata fedha kwa ajili ya kuimalizia barabara ile. Tandika safi! Hapo vipi? Hapo vipi? Samia oye! Tandika safi! Barabara ya Ngomano, ndugu wanatandika, tumepokea jumla ya milioni 305. Tumeijenga barabara ile kwa 60% kwa kiwango cha zege. Barabara inapitika na mambo ni mazuri. Bilioni 1 na milioni 400 tumezipokea kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya barabara zetu. Ndugu wananchi, niwaambie, niseme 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 niseme, sasa kuna jambo jema linakuja Tandika. Mwaka wa fedha 24/25. Haya, jambo lenyewe ni kama lifuatavyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha kwa ajili ya kujenga barabara 12 kwa mwaka wa fedha 24/25 kwa kiwango cha zege. Ndugu zangu, mpaka tunakwenda mitamboni 25, Tandika ni mgongo wa ngisi. Tandika oye! Tandika safi! Ndugu wananchi, tumepewa fedha kwa ajili ya kujenga barabara ya Berege yenye urefu wa kilomita 0.45. Hii inatokea Mangwa mpaka Kwale. Tumepewa fedha kwa ajili ya kumalizia barabara yetu ya Kitunda. Kipande kilichobakia kina urefu wa kilomita 0.65. Tumeijenga kutoka pale ilipo ofisi ya serikali ya mtaa wa Tandika kwenda mpaka makutano ya barabara ya Dr. Omar Juma. Tutaanzia pale kwenda mpaka makutano ya Ngomano, Chiwanda mpaka San Diego. Tandika safi. Tunakwenda kufanya mambo mazuri ndani ya mwaka wa fedha 24/25. Tandika wewe. Hiyo kama haitoshi ndugu zangu, Mheshimiwa Rais katupatia fedha kwa ajili ya kujenga barabara ya Mvomero. Kipande kilichobakia kutokea pale mbele kwenda mpaka ulipo msikiti wa Sheikh Ilemile kwa kiwango cha zege. Fedha tushapewa na ujenzi unaanza muda sio mrefu kukamilisha barabara ile kwa kiwango cha zege.
Wananchi, barabara yetu ya Sambwisi yenye mahandaki tumepewa fedha kujenga urefu wa kilomita 0.69 kwa kiwango cha zege. Tandika mpo? Samia, Mama Samia oye! Tandika safi! Ndugu wananchi, barabara ya Kwale tumepewa fedha kujenga kilomita 0.25 kwa kiwango cha zege. Barabara ya Mbwela tumepewa fedha kujenga urefu wa kilomita 0.21. Ndugu wananchi, tayari Mheshimiwa Rais kashatupatia fedha, mwaka wa fedha 24/25 inakwenda kujengwa kwa kiwango cha zege. Barabara ya Mahunda inakwenda kujengwa kwa kiwango cha zege urefu wa kilomita 2.11. Barabara ya Mande iliyoko mbele yetu pale, Mheshimiwa Rais kashatupatia fedha, tunakwenda kujenga kwa kiwango cha zege kilomita 0.26.
Fanya kikao na wamiliki wa yale maduka pamoja na uongozi wa machinga ndogo ndogo pale barabarani waondoke. Kilichosababisha kuchelewa, hatuwezi kuondoa bila kuwaambia tunawapeleka wapi. La saba, hela ya moko, hakuna mwongozo wote ambao rais ametuambia. Wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, wilaya ya Temeke analeta kila na 95 kwa ajili ya elimu bila malipo, ikiwa ni pamoja na kulipia hiyo mitihani. Sasa mtihani wa moko, sasa mimi si ndio mkuu wa wilaya? Serikali haili haramu. Huyo aliyekula atatapika. Mimi nawaambieni, rais hajasema hilo. Lini alisema? Kila akisema anasema elimu bila malipo, isipokuwa kama masomo ya Jumamosi na Jumapili, kama wazazi watarizia hilo lao, sisi halituhusu. Ila sio unafunga darasa kusema asiyelipa 2000 ya moko rudi nyumbani. Hakuna hicho, marufuku. Na anayefanya hizi kuanzia leo akome, kama kweli anaitaka hiyo kazi.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Tandika na viongozi wote wa CCM, lakini na wananchi wote, sina mengi ya kusema kwa kuzingatia muda. Zaidi ya hongereni sana sana sana. Hongera Mheshimiwa Diwani na wenzio kwa kazi nzuri zilizofanywa za utekelezaji wa ilani. Nasema Chama cha Mapinduzi hatuna mashaka na utendaji wenu, lakini nazidi kuwaomba wanatandika tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa kazi kubwa na nzuri anazozifanya kwenye wilaya yetu ya Temeke, lakini na Tanzania kwa ujumla. Tukuahidi mgeni rasmi kwamba kwa umati huu uliouona Jumapili iliyopita, watani zangu walikuwa Mwembe Yanga, mimi sikuwepo, nilikuwa Dodoma, nikawa naangalia picha. Naomba sasa vyombo vya habari vipeleke salamu kwa watani wetu. Huu ni mkutano wa kata, ule ulikuwa mkutano wa jimbo, si wa wilaya, lakini watu ukiwahesabu unawaona watu wanyonge wenye mashaka. Lakini Tandika oye! Temeke safi!
Safi.
CCM tuko imara, tunasubiri mapambano, matokeo mmeyaona. Huu ni mkutano wa kata. Jumapili ilikuwa mkutano wa jimbo, yule bwana mkubwa akaanza kuchangisha pesa anunuliwe gari. Sasa we kiongozi ukawachangishe wadau wadogo wadogo wajasiriamali wakununulie gari, inahusu? CCM oye! Asanteni sana mkuu wa wilaya, na kushukuru kwa kuja. Hii ndio Temeke, hii ndio safari ya kwenda kwenye uchaguzi. Tumeanza. Uzairu hongera, wenye viti hongereni, Chama cha Mapinduzi Tandika hongereni sana. Wananchi, niwaulizeni jambo. Taarifa iliyosomwa na diwani Jibu sisikii. Kwa taarifa iliyosomwa na diwani, tuna mashaka tena na diwani, tuna mashaka na wenye viti wetu wa serikali ya mtaa, tuna mashaka na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tuko pamoja, asanteni.